Kama kweli tutahitimu sherehe za hapa. Kwa mtumishi Collins, njoo kwa ajili ya mafundisho haya. Ni kitabu tu na kalamu ndio ifanye kazi, na masikio sana na macho zetu mawili ikaze kwa kazi. Karibu, karibu mtumishi.
Happy camp meeting. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zake, manake amekuwa mwaminifu kwetu, ametulinda, ametuhifadhi mpaka wakati huu. Siku ya leo, hebu kwanza niulize, wakati tulihudhuria session ya jana, kikundi kikubwa, tulijifunza nini? The true cause of, na tukasema what causes disease, germs, si ndio?
No. Germs does not cause disease.
Germs is an excuse.
Ulizia somo hii.
Somo
Tumia mic ingine. Mpe mic ingine.
la leo litakuwa very interesting kama ulihudhuria jana. Kwa hivyo nataka kualika kwa muda chache tutakao kuwa nao tukaweze kuwa tayari kuweza kujifunza mambo mawili matatu, na nina uhakika baada ya somo la leo
Collins, hebu songesha hiyo nini kidogo hivi. Hiyo ni pulpit. Hiyo pulpit kusongesha hivi kidogo. Hii ingine.
tutakuwa tumepiga hatua ambayo inaweza ikachukua muda mrefu sana mtu kuelewa ama kupiga inapofika mambo hata na lishe.
Sio hiyo. Sio kidogo tu.
Asante. Siku ya leo kitu ambacho tunasoma ni vitu viwili
Unajua
ambavyo vinahusika sana.
naitumia, so songesha tu karibu. Songesha tu penye ilikuwa hapo.
Leo tunasoma kuhusu diabetes. Microphone yangu iko na shida.
Microphone iko na shida betri. So mpe ubadilishe hiyo za betri. Msomaji uko na mic? Collins, wewe unasoma? Badilisha neno ama hataki hiyo. Na ile ingine pia iko sawa.
1 2 1 2.
Mpe. Haiko.
Samahani sana kwa hiyo tashwishi. Ni pekee naongea maana hizo zingine zinaongea. Mnasikia sauti?
Unataka kuandika?
Sawa, tuombe. Tunaomba. Bwana Mungu utupendaye, twasema ni asante kwa nafasi ya kipekee mno uliotupa wakati huu tuendapo kujifunza kuhusu ugonjwa wa kisukari na jinsi ya kupunguza uzito, pamoja na hekima uliopeana katika maandiko yako kuhusu ulaji. Zungumza kwetu kwa lugha itakayokuwa nyepesi sisi kuielewa, na ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Msomaji, nipeleke katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 11:29 na 30.
Naam.
Ukiwa pale shikilia hapo. Wapenzi, nataka niwaambie kwamba mojawapo ya sababu ya sisi kufanya kazi, palikuwepo na sababu zingine kabla ya kuanguka katika dhambi, lakini mojawapo ya sababu ya msingi ya mtu kufanya kazi, kazi yoyote, ni kisha na maana apate chakula. Kwa wale ambao tumekuwa nao tumesoma, tukaona shuleni tunafunzwa there are three basic needs. Kweli ama uongo?
Kweli.
Number 1, number 2, number 3.
Food. Shelter.
Lakini katika mpango wa Mungu na utaratibu wa Mungu, we have only two basic needs. Which and which?
Food.
Number 2, number 3.
Clothing.
Kunao wanajibu na tumesema ni mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee Timotheo kwanza 6:6. Kuna kitu nataka niweke cha msingi hapa na ninaomba tuanzie na morali ya kutaka kushika. Soma msomaji.
Walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana tuko bila kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo, tukiwa na chakula na nguo, tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo.
Twende. Ati rudia.
Lakini hao watakao kuwa na mali wako katika majaribu na tanzi.
Hata ukiachia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo anapoandikia Timotheo anamwambia kuwa na utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Tukiwa na nini na nini?
Chakula na nguo,
Na tukiwa na nini?
chakula na nguo.
Na majaliwa ya Mungu, kesho tutaangalia nguo. Leo tuko kwa chakula. Wapenzi, binadamu hauhitaji, okay, samahani nisieleweke vibaya. Simaanishi tusijenge nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka kusema kwamba Ibrahimu aliishi kwa hema, yeye, mtoto wake na mjukuu wake. Wewe, mtoto wako na mjukuu wako waliishi kwa nini?
Kwa hema
Mbona? Manake hii hapa duniani si duniani kwetu. Yesu anatuambia anaenda kutujengea
na nyumba.
lakini hapa ni kwetu.
Hapana.
Sisi ni wasafiri. Ama ni wangapi wamejenga nyumba kwa sababu tumekuja makambi siku 7? Wangapi wamejenga nyumba zao hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka kuangalia vitu vya kimsingi na tuone jinsi ambavyo shetani ameingilia kati.
Amen.
Haya, leo tunaangalia chakula. Wacha nitoe nguo. The two basic need of a Christian ni chakula na nguo. Ni chakula na nguo. Okay. Naona watu wanacheka ama wameanza kusema vijana watakuwa. Asante, wacha tu tuendelee. Msomaji, nataka pia nikuonyeshe, nimesema tena kwamba sababu ya binadamu kufanya kazi, sababu ya kimsingi ya kazi unayofanya, wanafunzi walio shuleni, ni kwa sababu ya chakula, sababu ya msingi.
Naam.
Na nitakuonyesha labda tunapoendelea, nitakuonyesha kwa Desire of Ages inasema, for the want of food and water many will deny their faith. Na najua walimu wanapoendelea na unabii, najua haitakosa yule ambaye ataguzia kuonyesha hata wakati wa mfalme Farao ama Firauni, sababu moja aliweza kuleta watu wote wakuwe chini yake ilikuwa ni nini?
Chakula.
Mara yote duniani wako wanashinda na chakula, na ndio maana mtihani wa kwanza Adamu anaopewa ni mtihani kuhusu nini?
Chakula.
Danieli ili ashinde mitihani ambayo ilikuwa inakuja, the mark of the beast and the image of the beast, ilikuwa ni nini?
Chakula.
Yesu Kristo anapokuja duniani, mtihani wa kwanza ni nini? Wewe unafikiria mtihani wa kwanza ambao uko nao ni gani? Wapenzi, nataka tuangalie mambo kwa upana wa mawazo, kwamba ni changamoto, ni shinda ambayo sio wewe umeianza, ni shinda imekuwepo, na wale ambao watakaorithi ufalme wa mbinguni lazima waweze kushinda chakula. Lakini hebu sikiza Suleimani anavyosema kuhusu chakula. Anasema duniani hakuna raha ingine isipokuwa kula na kufurahi. Nisomee 8:15 Mhubiri. Soma. Furaha iliyoje. 8:15 msomaji, nipe habari.
8:15 Mhubiri anasema hivi,
Ndio.
One, two. Kisha nikaisi
1 2. Sawa, kisha nikaisifu furaha
kwa sababu
kwa sababu
mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua.
Ati
Mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua.
Rudia tena.
Mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka.
isipokuwa na Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hana jambo lingine njema lililo chini ya jua isipokuwa kufanya nini?
Kula.
Na hapana. Isipokuwa na na Bwana Yesu asifiwe.
Kula, kunywa, kucheka. Amen.
Situcheke. Asante, nitakuonyesha kucheka kunaongeza miaka. Si mlifunzwa hivyo? Ni ukweli. Tutaelewa kivipi? Lakini leo tuko kwa chakula wapenzi. Na wakati ambapo tumekuja katika chakula, nataka nikuonyeshe mbinu ambayo Mungu ana mpango wake wa kuweza kutupea vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia katika wakati tunapokula chakula kiasi kwamba hata tabia zetu zipate kujengeka. Lakini shetani kwa sababu anaelewa siri iliyoko katika vyakula hivi, ameleta mambo mingi na mchafuko mwingi. Kwa mfano, utakuja pia kukubaliana na mimi kwamba wakati mtu yeyote, shika hiyo point, wakati mtu yeyote aliyekuwa na malengo ama aliyekuwa na ya acha tuseme lengo ama Mungu alikuwa na mpango wake maalum, miongoni mwa vitu huyo mtu alivyokuwa anaambiwa kuvihusu ni kuhusu chakula. Hatutaingia hapo, lakini anzia kutoka kwa Samsoni. Ndiposa ama kabla ya Samsoni azaliwe, kati ya vitu ambavyo vinaambiwa kwamba viweze kufanyika ni kwanza anaambiwa chakula na kitu ambacho anafaa kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha msingi, wakati ambapo Mungu anaandaa kipindi cha watu, sijui kama ni leo tutaguza, lakini wacha tu nitaje, maanake topic ambayo nataka tuingie hapa ni nzito kidogo. Utakuja kujua kwamba hata Eliya mara ya kwanza analishwa nyama na maji na mkate na analetewa na nani? Na kunguru. Lakini ndiposa akaweza kwenda mbinguni, inabadilishwa the dietary system, na ndio maana mara ya pili analetewa mkate na, lakini saizi aletewi na kunguru, analetewa na nani? Analetewa na nani? Yohana Mbatizaji kabla ya kuzaliwa, among the requirements, among vitu ambavyo vilikuwa vya lazima, anaambiwa nini? Chakula ambacho anafaa kufanya nini? Wapenzi, hebu sasa nikuonyeshe statement ambayo nadhani labda itasaidia akili yako iweze kuangalia kwa mtazamo fulani. Nifungulie King James Version. Wapenzi, unajua kwamba Yesu Kristo hata alipozaliwa angepewa chakula kibaya, angeanguka na sisi tungepotea. Hebu nirudie. Yesu Kristo angekula vibaya, angeanguka kwa dhambi, yeye angeangamia na ulimwengu wote ungeangamia. Angekula nini? Achana na mtihani ambao anawekewa. Angekula nini? Hebu sikiza 7 verse 14 inavyosema. Hapa ni pale ambapo Isaya anaambia Ahazi ajitakie ishara. Hebu sikiza anavyosema. Ni unabii kuhusu Yesu Kristo.
Isaya
7 7 14. 7:14 na 15.
Isaya
7:14 na 15.
Mitambo. Sawa.
Anasema
hivi. Therefore,
1, 2. Therefore the Lord himself shall give you a sign.
Huyu ni mfalme Ahazi anaambiwa therefore, ama hivyo basi Bwana atakupa ishara. Sikiza.
Behold, a virgin shall conceive
A virgin A virgin shall conceive
and bear a son,
a son,
na atamzaa mwana
and shall call his
name Emmanuel.
Na ataita jina lake Emmanuel. Huyu ni nani ambaye anazungumziwa? Ni nani anazungumziwa? Sasa sikia statement inayofuata.
Butter and honey shall he eat,
Butter and honey shall he eat that
that he may not refuse
evil.
And mnanisikia?
Naona kama na strain kidogo na microphone. Yesu Kristo kabla ya kuzaliwa kwake, Isaya anaambiwa nenda mwambie mfalme Ahazi kwamba ajitakie ishara. Haitasimama kama ingine. Najua inaongea alafu ina okay, anaambiwa ajitakie ishara. Na katika ishara yake anaambiwa bikira atachukua ujauzito na atamzaa mwana wa kiume. Jina lake ataitwa Emanueli. Bata ama mafuta na asali atakula, ili that he may know to refuse and to choose Ina maana gani?
Evil. Good.
If he changes the diet, will you know how to refuse evil? Will you know how to choose good?
Oh.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata wakati ambapo alama ya mnyama inapowekwa, watu wanaokula vibaya na kunywa vibaya hawawezi wakafanya uamuzi ulio sawa. Mnanielewa ninachomaanisha?
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba chakula hiki kina sehemu kubwa inayocheza na akili zetu. By the way, tukue sincere ama tukue wa kweli. Ni wangapi waliota ndoto usiku? Kuna mmoja, mwingine? Wawili, mwingine? Watatu, mwingine? Wanne, tano, asante. Sita, sawa, wanatosha tu hao. Sijui niulize mmoja aliota ndoto gani, lakini najua nitapoteza wakati. Unajua ukikula usiku, tutakuja hapo mtumishi, nisije nikachelewa na hii.
Amen.
Tuendelee nisomee Mhubiri. Pointi ambayo nataka tushike katika Isaya ni kwamba chakula tunachokula kinaathiri kuwaza kwetu na kufanya kwetu. Tuko sawa hapo? Yule mwalimu alikuwa hapa jana akinikaribisha alisema unapokunywa pombe inaenda kwa akili. Amen. Amen.
Amen.
Ukikunywa chakula ambacho tumekula kinaenda kwa mifupa. Amen.
Matumbo.
Tuko pamoja kweli? Unao amesema ukikunywa pombe inakimbia kwa kichwa. Inaenda wapi? Lakini mbona basi lakini mbona basi baada ya mtu kunywa pombe na imeenda kwa tumbo, mbona baada ya dakika kidogo anaanza kuropoka maneno mbaya? Ina maana kwamba kuna connection kati ya tumbo na. Kwa hivyo ukikula chakula kizuri kikienda kwa tumbo kinaweza kikasaidia akili. Kama vile kibaya kikiingia kwa tumbo kinaathiri akili. Asante, asante. Hiyo tu ni msingi ya kwanza. Tutakuja kuelewa. Kwa hivyo wapenzi, nataka niweze kuwapeleka hatua mbili kidogo. Kwa wale ambao walikuwa njana, najua itakuwa rahisi, na kama bado hukuwa njana, nitajaribu kwa uweza wa Mwenyezi Mungu aniwezeshe kwamba nikaweze kueleza kwa njia iliyo rahisi zaidi. Hebu angalia. Kuna vyakula ambavyo tunakula, tuko kwa diabetes sasa, tumeingia diabetes and blood and weight loss. Siku hizi ama mwandishi mmoja anasema kwamba maskini wanatembea kilomita na maili kwenda, niko kwa maskini ama maskini wanatembea kilomita na maili kwenda kutafuta vyakula. Na ni ukweli, labda kwenda kutafuta kibarua, labda kwenda kutafuta nini? Labda kwenda kutafuta nini? Kazi. Matajiri wanatembea makilomita na maili kwenda kuchemsha na kuyeyusha mafuta ya chakula ambacho wamekula. Wewe ni maskini ama tajiri? Kuna matajiri hapa na wajui. Wacha tuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapenzi, kwa chakula ambacho tunakula, nataka tuangalie kitu kinaitwa pancreas. Nitaichora tu hivi kwa sasa. Inakaa kama leaf wakati tunairepresent. Pancreas inatoa hormones mbili majorly. Hormone ya kwanza inaitwa insulin. Leo tulisema vitu ni rahisi. Insulin najua tunaijua, kama kuna mtu yeyote akona ugonjwa wa sukari, kuna uwezekano umesikia, si ndio? Hormone nyingine ambayo inatoa inaitwa Ati glycogen. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Inatoa hormones ngapi? Hebu nieleze. Hormone hii inaitwa insulin. Insulin ni ya kupunguza sukari kutoka kwa damu. Kwa hivyo ina lower. Tuko pamoja? Glycogen inaongeza. Tuko hapo? Tuko hapo? Na nataka tu tuende hatua polepole. Jana tulisoma kitu kinaitwa cell. Mnakumbuka? Acha tuichore hapa. Jana pia tuliangalia tukaona tuna break down, tunatoka kwa cell, tissue, organ, organ system, then body. Kwa hivyo tukaona kwamba tukitaka kuelewa ugonjwa wowote inafaa zaidi tuanzie na the smallest, the basic unit ambayo ni cell. Si hapa tuko pamoja? Sasa chakula chote tunachokikula, sababu moja ni kupata nguvu, na hiyo ndio sababu ya msingi. Chakula, sababu ya kukula chakula ni tupate nini? Ni tupate nini?
Nguvu.
Msomaji, 10:17 Mhubiri.
Naam. 10:17.
Mhubiri nasema,
Heri kwako mji mfalme wako akiwa mtoto wa watu,
Heri kwako mji mfalme wako akiwa mtoto wa watu,
na wakuu wako hula wakati ufaao,
Number 1, wakuu wako ula wakati ufaao,
ili makusudi
ili wapate nguvu,
ili maksudi wapate nguvu,
wala si
kwa ajili ya ulevi.
wala si kwa ajili ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana gani wapenzi? Chakula chote unachokikula aidha kikupe nguvu ama kikupe nini?
Ulevi.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Naam.
Kila chakula unachokikula aidha kikupee nguvu ama kikupee nini? Na hapa ndipo tunakuja kudhibitisha hilo.
Ulevi.
Kwa hivyo wapenzi, sababu ya sisi kukula chakula ni ili tupate nini? Ili tupate nini?
Nguvu.
Kwa hivyo pia chakula chochote unachokula ni ili tupate nini?
Nguvu. Nguvu.
Na nguvu ambayo inaweza ikatumika katika mwili, nguvu ambayo inaweza ikatumika katika mwili, the final breakdown ya chakula inatoa kitu kinaitwa glucose. Inatoa kitu kinaitwa nini?
Glucose.
Kwa hivyo baada ya chakula kimesiagwa, kimepelekwa kwa maini na kinataka ama kimeingishwa, kimeabsorbiwa kikawekwa kwa damu, kinaingishwa in terms of glucose. In terms of
Glucose. Glucose.
Lakini sasa ili glucose iweze kuingia ama ikaweze kufanya kazi, lazima ipelekwe kwa cell. Tuko pamoja?
Naam.
Tuliona cell ndio kila kitu kinaanza. Kama ni ugonjwa unaanza kwa kitu chochote, kuishi kwema kunaanza kwa.
Cell. Cell.
Kwa hivyo tukijua jinsi ya kuwa na cell ambazo ziko na afya na zilizo bora, hata miili yetu inakuwa bora. Tuko pamoja?
Naam.
Jana tuliangalia ndani ya cell tukaenda kwa DNA na mliona kwamba chakula kinaathiri mpaka DNA zetu. Kwa hivyo kwa sababu tunahitaji nguvu na glucose lazima ipelekwe kwa cell, haiwezi isipokuwa kwamba kuna mtu wa kumsaidia, na mtu wa kumsaidia ni insulin. Inaingisha glucose kwa cell. Nini inaingisha? Insulin inasaidia kuingisha glucose kwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Leo tutasoma kitu kinaitwa insulin resistance na tuone mbona ugonjwa wa kisukari unakuja vipi. Lakini tumeelewa chakula chote tunachokikula ni ili tupate nguvu, na hiyo nguvu baada ya hicho chakula kusiagwa kinatupea glucose. Lakini ili glucose ikaweza kufanya kazi lazima iingizwe kwa cell, na ili ingie kwa cell inasaidiwa na insulin. In fact, that more than 34 times insulin inasaidia kuingisha glucose like 34 times kama hakungekuwa na insulin kwa mwili. Ndio maana watu ambao wana type 1 diabetes wanadungwa sindano ya insulin. Tuko pamoja mpaka hapo? Asante. Glucose sasa hapa hii ndio hesabu pekee tunafanya. Hiyo ikiisha, yani ndio kitu ngumu pekee tunaongea, tukimaliza imekuwa rahisi. Amen. Kwa hivyo tusikize. Si ndio mtumishi? Tusikize, si ndio? Asante.
Glucose inapoingia kwa mwili huwa inaenda 2 steps ili itoe nguvu. Step ya kwanza inaitwa 20 steps. Kuna 20 steps ambayo inatoa nguvu 2 units of energy. Alafu kuna 80 steps. Sasa hii sijui kweli ni sawa tu, wewe tu shika. Wale ambao wako na interest ya kufanya medicine ama nutrition itakusaidia baadaye, ama wale wanafanya wanajua, lakini tu shika tu ni nguvu inatolewa. Amen. 80 steps inatoa 36 units of energy. Lakini kitu ambacho kinafanywa hapa kinaitwa pyruvic. Hii glucose inabadilika sasa inakuwa pyruvic ambayo inasaidia katika kupeana nguvu. Kwa hivyo tumeona kwamba mhubiri wakati anasema watu wanakula ili wapate nguvu, alikuwa right. Alikuwa right. Alikuwa right. Mimi nimekueleza ni aje chakula kinafanywa kikue nini? Nguvu. Najua hii haitatuconcern sana, lakini hapa ndio inatuconcern. Insulin, wakati tunakula chakula ambacho kiko na glucose mingi, insulin itabidi itolewe insulin mingi ama kidogo? Mingi, ili hiyo sukari iwekwe kwa cell. Wakati tunakula chakula kiko na glucose kidogo, insulin inatolewa kwa kiwango kidogo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa hebu nieleze. Pointi ya kwanza, kuna watu, na hapa mnishike vizuri, mimi sijatumwa huku, sijaambiwa kwamba hii ni lesson yangu haihusiani na kitu kingine. Tuko pamoja? Hebu niwaeleze sasa. Chakula chochote tunachokula, the end product itakuwa ni glucose. Tuko pamoja? Na hiyo glucose kwa sababu imetolewa na imesiagwa ama iko kwa damu, lazima iwekwe kwa seli. Ina maana kwamba wakati ambapo Ellen White anasema na yeye kwamba kukula mara mbili ni bora kuliko mara tatu, ako na uhakika na anasema kilicho bora. Hebu nieleze. Fanya mfano kwamba kila wakati unapokula lazima insulin itafanya nini? Itaitwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo fanya mfano kwamba asubuhi niliamka, kuna chapati tulipika nikabakisha kidogo nikatafuna. Insulin itafanya nini? Itaitwa. Tuko pamoja? Tukaenda zoezi tukakaakaa, tumekula ugali. Baada ya kumaliza, labda wewe ni mwenyeji uingie kitchen upate ngwashi imeiva, umeonja tena. Kwa njia nyingine ni kwamba kila wakati akili inaambia pancreas toa nini? Toa nini? Na kwa kawaida jinsi ambavyo inaweza ikawezekana ni jambo hili kwamba wakati ambapo mtu kwa mfano Collins kila wakati unakuja au usikuje, nimekaa nimemuita, nikikaa baada ya dakika 5 tena nimemuita, nikikaa tena nimemuita, kuna vitu viwili vitafanyika. Number one, aidha aseme amechoka na mimi. Ni kweli ama ni uongo? Umenielewa? Kama sio hivyo atasema hata sirudi tena, nataka sasa nikae hapo, ukiniita tu naitika. Ukiniita nafanya nini? Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika miili yetu, kwamba umezoea kukula saa hizi, umekula saa hizi, umetoka toka, umepata kangumu, umekula ndizi, umekula. Kwa hivyo miili yetu inakuwa kwamba insulin aidha inaacha kutolewa na pancreas, pancreas inachoka, ama inatolewa kiwango kikubwa kiasi kwamba inazidi kuwa kwa mwili kila wakati. Tuko pamoja? Lakini ikikuwa kwa mwili kila wakati, cell nayo itachoka kwamba insulin iko kwa mwili kila wakati, na itakosa kitu kinaitwa insulin resistance. Iseme hata we insulin imechoka na we, kwa hivyo sichukui glucose tena. Umenielewa ninachosema? Hebu soma Counsels on Diet and Foods pages 174, nadhani paragraph yake ya kwanza. Tuko kwa insulin. Tunaelewa mbona watu wako na ugonjwa wa kisukari, mbona watu wako na mili minene, mbona watu wanakuwa na mili ambayo inaenda ikibadilika umbo lake, ili hali Mungu alituumba kwa njia ya ajabu. Msomaji, inasema nini?
Naam. Counsel,
On food and diet,
Pages 174.
paragraph number 1. Many indulge in the pernicious
habit of eating
Watu wengi wanajiingisha katika tabia isiyokuwa nzuri ya kukula
just before sleeping hours.
kabla ya wakati wa kulala.
They may have taken 3 regular meals. They may have taken 3 regular meals.
Wanaweza kuwa wamekula mara tatu kama kawaida, labda breakfast, lunch na supper.
Yet because they feel as
Sense of faintness,
Lakini kwa sababu wanahisi kama wako na uchovu uchovu,
as though hungry,
kana kwamba wako na njaa,
will eat a lunch
or a fourth meal.
watakula chakula kingine ama hata mara ya nne.
By indulging this wrong practice.
Kwa kujiingisha katika mazoea haya ambayo ni mabaya,
It has become a habit,
imekuwa kwao ni tabia, ni mtugo, ni desturi.
And they feel as though they could not sleep without taking lunch before retiring.
Na wanajihisi ni kama hata hawawezi wakalala bila kukula.
In many cases,
Na mara nyingi
The causes of this faintness is because
the cause of
shinda ya huu uchovu ama tamaa hii ya kukula na uchovu wa mwili ni kwa sababu
the digestive organs
have been already too severely taxed
taxed,
kwamba viungo vya kusiaga chakula vimefinyiliwa sana mpaka vikakuwa na hiyo, vimezoeshwa kufinyiliwa sana.
though the day
in disposing
of wholesome food falls upon the stomach,
Nataka tu ushuke hapo chini, nasema it will be found two meals are better than one. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nieleze hapa wapenzi, tumeona kila wakati unapokula chakula lazima insulin itahitajika ili hiyo glucose iwekwe kwa seli. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo mtu anapokula mara kwa mara utapata kwamba insulin inaitishwa mara kwa mara, na ndio baadaye utakuja kupata kuko na kitu kama pancreas failure. Na wakati kunakuwa na pancreas failure ndio inaleta kitu inaitwa type 1 diabetes. Type 1 diabetes ni nini? By the way, kwa type 1 diabetes kuna type 2 na type 1, na nataka nieleze. Kwanza kuna diabetes insipidus. Kuna diabetes mellitus. Lakini mara nyingi ile ambayo inaathiri watu ni diabetes mellitus. Diabetes mellitus maana yake, diabetes mellitus inamaanisha urine with sugar. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba damu imeshindwa kutoa hiyo sukari ipeana kwa seli, kwa hivyo inakuwa kwamba hata mkojo wako uko na nini? Uko na sukari. Tuko pamoja? Type 1 ni pale ambapo pancreas inashindwa kutoa the insulin, na huu ni ugonjwa ambao unarithiwa sana, lakini elewa kwamba chanzo cha ugonjwa huu mara nyingi inakuwa labda wazazi walikula vibaya wakausambaza kwa kina nani? Kwa wanao, ama labda hawakusambaza kwa wanao, lakini wanao walizaliwa wakiwa na immunity iko chini na viungo vyao vikiwa havijakomaa vizuri kwa sababu ya kukula kubaya kwa wazazi, na ikiwa wazazi hawatarekebisha, inakuwa kwamba bado itakuja kuathiri pancreas, na hii ndio inaogopewa sana na watu wengi wanaiogopa. By the way, niko na marafiki wengi ambao ni madaktari. Kuna madaktari ambao hawaogopi kansa, kuna madaktari ambao hawaogopi high blood pressure. Ugonjwa ambao wanaogopa ni diabetes. They say it is a monster. Hebu nieleze wapenzi, ukiona mtu ambaye ako na diabetes apatikane hata na kidonda kidogo, hicho kidonda kinatosha kimwangamize. They don't respond to medicine. Yaani ni ugonjwa ambao na saizi unashika watu wengi, na ndio nataka sasa tuangalie jinsi ambavyo inaingia kwetu. Ni ugonjwa ambao umesumbua madaktari wengi. Ukikushika kama uko na kidonda hapa, uende hospitali, definitely nafaa nikuambie huo mkono unaweza ukakata hicho kidole, hicho kidole huenda kisipone ukatwe mkono, na baadaye utaenda ukipata mtu anakatwa. Unanielewa ninachokisema? Kwa hivyo si ugonjwa kidogo ambao tunaozungumzia, na baadaye inaanza kuathiri hata macho. Ndio maana hata watu ambao wako na shida ya macho ni vyema wapimwe waone kama wako na diabetes. Tuko pamoja? So kitu ambacho tunazungumzia hapa, type 2 hata haina shida kutibu, maana yake ni lifestyle. Hiyo ni umekuwa mtu mzima umeipata tu. Type 1 ndio imekuwa tisho kwa watu wengi, kwa madaktari wa hospitali hawawezi wakatibu. Lakini sasa hizi tunataka kuangalia tujue tunaweza tukaitibu kwa namna gani. Lakini kabla tuende kutibu, tunataka kuelewa chanzo ni nini. Maana yake Ayubu alisema, na kitu nisichojua chanzo yake nilifanya nini?
Chungu.
Nilitafuta, nilichunguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo basi wapenzi, Wakati ambapo mtu anapokula mara kwa mara, insulin inatolewa kwa wingi, na nimewaeleza insulin inapotolewa kwa wingi inafika mahali cell ina resist, inasema nimetosheka, nimekuzoea. Kwa hivyo inakuwa cell haiwezi ka accept glucose tena ingie kwa mwili, na hiyo glucose inakaa kwa damu mpaka inatolewa kama mkojo. Si hapo tuko pamoja? Hebu sasa nieleze kitu cha pili. Wakati unapokula tena, sasa hapa sikiza jinsi ambavyo pancreas inaharibika. Umekula saa hizi, insulin inatolewa. Umekula kidogo tu, insulin imetolewa kiwango kikubwa. Kwa sababu gani? Chakula ambacho watu huwa wanakula mara nyingi, wacha nifute ubao ndio niwaeleze. Msisahau insulin na glycogen. Hebu niwaeleze. Na hapa sasa najua hapa kuna watu hawatanifurahia na hawatakuwa marafiki zangu, lakini ni vizuri. Manake kama tutakosana kwa sababu ya chakula, si tukosane tu. Nikwambie ukweli, kama unataka kusaidika utasaidika, lakini kama hutaki ni sawa. Tumeona the end product ili tupate nguvu katika miili yetu ni glucose inahitajika kwa chakula. Tuko pamoja? Vyakula tunavyokula kuna kitu ina rate inaitwa glycemic index. Kwa kifupi tunaiandika GI. Glycemic index. Glycemic index of foods ni from number 1 to 100, ikieleza jinsi ambavyo chakula tunachokikula kinaweza kikasiagwa haraka kupeana glucose. Mnakumbuka ile process nimeonyesha hapa, hii step ya kutoa nguvu? Mnakumbuka? Kwa hivyo ni kiwango, ni haraka gani chakula kinaweza kikasiagwa. Normal food, chakula cha kawaida ambacho mwanadamu anafaa kukula, hafai kupitisha glycemic index ya 50 to 55. Kwa hivyo standard inafaa kuwa nini? Standard inafaa kuwa nini? Acha tuseme hata ni 55. Inafaa kuwa nini? 55. Elewa, the pure glucose ambayo inatoa nguvu ama ambayo inasiagwa kabisa kwa 100. Chakula ambacho hakina glucose mingi kiko 1. Tuko hapo pamoja? Tuko hapo? Kwa hivyo wapenzi, hebu angalia mfano. Na hapa ndipo nimejua tutakosania na watu wengi. Nataka nipeane mfano wa vyakula na the glycemic index. Tunaona kutumia sukari, si ndio? Refined sugar inaitwa Crystal. In fact, kuna huyu daktari sijui kama nitamkumbuka ambaye ameandika kitabu anakiita Sweet Poison akizungumzia sukari. Na nitakuja kuonyesha mtu ambaye ameandika kitabu kinaitwa Wheat Belly na ingine Serial Killer, anaitwa Alan L. Watson. Chakula nataka nipeane mfano wa chakula kidogo. Chakula kama sukari, sugar, refined sugar iko na glycemic index ya 59. Kwa hivyo iko juu ama iko chini? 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 Iko juu.
1 2.
Asante, asante, barikiwa sana. Kwa hivyo tumeona the standard ni 55. Kwa hivyo binadamu anafaa kung'ang'ana mara nyingi inavyowezekana akule ambacho hakipiti 55. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wacha nikuonyeshe kitu kingine. Tunapoenda kwa glycemic index ya bananas, ndizi. Tunapoenda kwa glycemic index ya bananas, ndizi iko 62. Ndizi. Mnanifuata? Kabla nikuje huku, tunapoenda tunaenda tukipanda, kuna zingine mbili sijaandika. Tunapoenda kwa glycemic index ya berries, blueberry, berries inakuwa 26. Hii ni mzuri ama ni mbaya? Ni mzuri, si ndio?
Tunapoenda glycemic index ya wheat, nini? Especially sasa tuko kwa refined wheat. White, hii chapati za white na vitu za white. Wheat. Refined. Refined wheat iko na glycemic index ya 69. 69. Sasa kama hiyo itoshi, tunapoenda kwa glycemic index ya whole grain wheat ambayo ndio tulikula chapati jana na ndio Wasabato wengi tunapenda, maanake sisi ni wana matengenezo. Hii ni unrefined, hii ni whole, iko 72. Wacha tuangalie, hii ni sayansi na ni kitu kimepimwa na kikathibitishwa. Wewe ukitaka andika tu glycemic index ya vitu kadha, japo kuna watu watatoa research mbalimbali, lakini hiki nimekisoma kwa kitabu. Kuna vitabu kadhaa ambavyo vimechapishwa, lakini enda tu Google utapata glycemic index. Wacha niwaeleze wapenzi, kuna watu wengi wamegua na watu wengi tumekuwa tukiwahudumia wako na magonjwa, lakini huyu mtu ameacha sukari, huyu mtu ameacha matunda tamtamu, watermelon na nini, lakini anatumia nini? Anatumia nini? Ni chanzo kubwa ya watu hawaponi siku hizi. Ili ieleweke nini inavyoathiri na jinsi tunaweza tukapata diabetes na tunapata uzito ni hivi. Kuna nutrient ambayo inatolewa kwa chakula, inapimwa ni terms ya kuangalia glucose level na their concentration, inaitwa amylopectin. Amylopectin. Hebu niandike hapa. Amylopectin. Amylopectin inakuwa na classes zake. Klasi ya kwanza ni amylopectin A. Ya pili ni amylopectin B. Ya tatu ni amylopectin C. Kwa amylopectin A, vitu ambavyo vinaingia mahali kama hapa ni kama wheat. Kitu kinachoingia hapa ni vitu kama bananas. Kitu ambacho kinaingia hapa ni legumes. Hebu nieleze. Wakati mtu anakula vitu ambavyo viko na amylopectin A, hivi ndivyo inavyofanyika kwa mwili. This is a graph, ni representation tu. Si graph ndivyo inachorwa hivyo? Ni mfano, nadhani tunaona. Ukikula vitu ambavyo viko na amylopectin A ama ambavyo viko na sukari mingi, hivi ndivyo inavyofanyika. Sukari inapanda haraka kwa mwili, alafu inashuka haraka. Umenielewa? As a result ni kwamba insulin mingi imehitajika mara moja. Alafu baada ya insulin kufanya kazi tena glycogen ikahitajika tena tena. Kwa hivyo unafanya mwili hivi, unafanya hivi, unapanda ukishuka, unapanda ukishuka. Kwa hivyo akili inaambia pancreas, toa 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 insulin, inatoa. Ikikaakaa toa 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 glycogen, insulin inashuka, toa toa toa. Kwa hivyo unapata kwamba nini yako iko hivi na baadaye inaweza ikadamage the pancreas. Na ndio maana watu watakuwa na pancreas failure. Mtu anapokula amylopectin B, vyakula ambavyo viko na amylopectin B zinakuwa hivi, lakini baadaye zinashuka pia. Tuko pamoja? But the interesting thing, mtu anapokula amylopectin C, sukari inapanda pole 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 pole, inafika mahali inakuwa steady, alafu inashuka pole pole. Mmenielewa ninachojaribu kusema? Mnanielewa? Kwa hivyo wapenzi, wakati watu wanakula vyakula hivi, kuna madhara makubwa ambayo tunaumiza miili yetu. Na kwa sababu tumekula vyakula viko na sukari mingi, vyakula ambavyo viko na carbohydrates mingi, unapata kwamba watu wengi wamejaribu weight loss, wanapewa dawa, wanafanya mazoezi, lakini bado hawapunguzi nini? Hawapunguzi nini? Pancreas imeharibika, alafu tena glucose ambayo inaenda kwa mwili inaathiri. Inakuwa kwamba mtu ako na diabetes lakini haponi. Kumbe labda ameachana na hizi zingine zote, lakini anatumia nini? Ngano. Hebu nieleze kwa ngano, kwa sababu najua lazima kutakuwa na maswali. Hebu nieleze ngano, nianze kujitetea kabla ya maswali ambayo nitaulizwa mengi hapa. Hebu nieleze kuhusu ngano kidogo.
Kwa sababu kuna mtu ataniambia Yesu alisema ni mkate wa uzima, ni ukweli. Na mkate unatengenezwa na ngano, si ndio? Hebu nieleze. Mimi si mzee sana, lakini napenda historia, manake wakati mwingi napenda kuchunguza. Napenda kuchunguza mambo ili nielewe maana. Ngano enzi za kale, before 1950s, ngano ilikuwa inakuwa mrefu kiwango changu ama hata zaidi. Endeni mfanye utafiti. Ngano ilikuwa inakuwa mrefu kiwango hata changu na za ile ambayo Samson alikuwa anachoma na wale bwega, na ile ambayo imelimwa kwa Biblia na ile ambayo imekuweko before 1950s ilikuwa refu sana kiwango changu, lakini haikuwa inazaa sana. Kwa hivyo during 1950s, 19, wale ambao wanasoma historia wataelewa kwamba ilikuwa ni baada ya Second World. Kwa hivyo during the World War kulikuwa kwamba kumekuwa na vita na sehemu nyingi zimeathirika na chakula kimepungua. Manake utajiokoa maisha ama utaenda kulima. Kwa hivyo nchi nyingi zilikuwa zimedhoofika kwa vyakula. Na kwa hivyo ndipo sasa wakasema kwamba miongoni mwa chakula ambacho tunaweza tuangalie ni chakula ambacho tunaweza tukaona jinsi kinazaana sana na chakula ambacho kitatumika sana. Na hapo ndipo wakafanya kitu kinaitwa kwa wheat. Huo wakati GMO ilikuwa imekuwa develop, lakini walifanya kitu kinaitwa intensive cross breeding. Kuna daktari ambaye nataka kuwapea jina ili mkienda mtafiti, nadhani silikumbuki hapa, hebu ni confirm, maanake nimemwandika hapa, alipewa Nobel Prize. Tumeshaisikia kitu kama hiyo tena? Nobel Prize, nchi na mataifa makubwa makubwa huwa yanazawadi mtu ambaye amefanya gunduzi likasaidia nchi. Tuko pamoja? Ni kama kureward their heroes. Huyu dokta anaitwa Dr. Who, hebu niangalie jina, sijui mbona linanipotea kidogo. Mwaka wa 1950s akafanya intensive cross breeding na akafaulu sana. Alikuwa anaitwa Dr. Norman Blay. Norman Blay, mtaenda mchunguze kwa wale ambao wanataka kwenda kutafiti zaidi. Dr. Norman Blay akafanya intensive cross breeding ya wheat, na saa hizi ikakuwa kwamba wheat haichukui kiwango kirefu kile ilikuwa ikichukua kuzaa, haimei sana, inakuwa ndogo na inazaa sana. Lakini makosa iliyofanyika ni kwamba wao lengo lao ni chakula kikue nini? Lengo lao ni chakula kikue nini? Hawakuangalia the safety measures ya hiyo wheat iko na madhara kwa mwanadamu ama haina. Tuko pamoja mpaka hapo? Na kwa hivyo wapenzi, ndio maana wakati ambapo tunatumia wheat, watu wengi wako na magonjwa mbalimbali, sijui ya blood pressure, sijui diabetes. So long as unatumia wheat itakuadhiri.
Tungeweka ile ingine.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Tungeweka ile ya mweusi.
Mnanielewa ninachokisema? Kwa hivyo solution ni gani? Solution ni gani?
Acha tuone.
Maize ama corn ilikuwa introduced Kenya back in 1900s, to be more specific around 1850s, na Waarabu, the Portuguese.
Tumepimia.
18 18. So Wakenya walikuwa wanakula before 1850 ifike. Eh? Wheat ilikuwa introduced lini? It was in 1900s. Kwa hivyo Waafrika walikuwa wanakula chakula gani kabla ya mahindi na kabla ya chakula ya ngano? Waafrika walikuwa wanakula mostly tubers, na grains zenye walikuwa nazo sana ni sorghum na millet, sana sana millet and other grains kama legumes. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo ombi langu ni kwamba kuna ngano ambayo haijafanyiwa cross breeding, lakini makosa nimekuwa nikijaribu kutafuta ni wapi inaweza ikapatikana, nikajaribu kuangalia hata online na nini, sijaweza kufanikiwa hapa Kenya, lakini najua nitajua tu, maanake haikosi watu ambao wana nini. Ngano mzuri ambayo haijafanyiwa, kuna ngano mbili, moja inaitwa Kamut, ingine ziko tatu. Chunguze, inaitwa Kamut, ingine inaitwa Einkorn, Inkenhorn, nyingine inaitwa Split. Hizo ndizo ngano brand tatu ambazo hazijafanyiwa crossbreeding, lakini sijazipata kwa sasa hapa Kenya. Kwa hivyo, kwa sababu najua Wasabato wanapenda kupika chapo sana sana Ijumaa, ombi langu ni kwamba tujaribu kupunguza. By any chance ukuwe uko na ugonjwa wowote, high blood pressure ama diabetes, chapati wachana nazo. Na si chapati pekee, vitu vya ngano. Tuko pamoja? Kama umeachana na sukari ambayo iko na 59, what do you think about wheat ambayo iko na 69 na 72? Unafikiria ni bora? Unafikiria ni bora? Solution inakuwa wapi? Tukule legumes, sana sana beans na mboga, vegetables. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo kutibu diabetes, basic thing ni kwamba watu waachane na hivi vitu ambavyo tumeona viko na high glycemic index, washuke kwa vile viko na low. Na final solution ambayo inakuwa mzuri ni legumes na vegetables. Let me say this. Mwaka wa 2022, mwaka uliopita, nilikuwa mission mahali fulani Meru, na tulikuwa tukihudumia wagonjwa kama mmoja wa wale medical mission tulikuwa tukisaidia, na Mungu amefanya maajabu sana kwao. Kuna mzee ambaye ako na diabetes, ilimpata akiwa 40 years, na saizi ako na, I think ako na 83 years, na ni mzima kabisa. For 43 years with diabetes na ako mzima. Alifanya nini? Yeye hawezi akakula ugali, yeye hawezi akakula ngano, vitu ambavyo ni vya nini mingi, hiyo ameacha. Tuko pamoja? Mara mingi chakula chake ni vegetables and legumes. Na ako sawa. Ni mzee, ni mzee ako na nguvu by the way. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa tunaweza tukapunguza hapa kwa chakula, utaanza kuona shida mingi zinani. Hippocrates, who is the father of medicine, in the year 400 BC, in the year 400 BC, anaitwa father of medicine. Jana niliwaambia alisema, "Eat food like you are, otherwise you will eat medicine like you are." Katika his early writings amezungumzia magonjwa kadha wa kadha, lakini hajazungumzia diabetes. Kitu na maana kwamba 400 BC si ni miaka kidogo kabla Yesu azaliwe. Diabetes, it has not existed all that long mpaka vyakula vikaanza kubadilishwa na watu wakaanza kuafford sukari. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo kama sukari ni mbaya, hata nisipotaja soda, mtu anakula soda huyo anajitakia mazuri? Anajitakia mazuri? Okay, wacha nitoke hapo nionyeshe kitu kingine sasa cha kutibu diabetes na weight loss, ama kuleta kupunguza kwa kilo. Hapa ndipo sasa nataka kumalizia. It is interesting kwamba hormone moja, na hapo ushike, hormone moja pekee ndiyo inayokuwa kwa mwili ya kuweka sukari kwa cell ama kureduce sukari, ambayo ni insulin. But it is interesting kwamba Mungu ametupea six hormones za kupandisha sukari. Sasa hapo ndipo tunakuja kwa swali. Hebu angalia hapa.
Nani ana control time hapa?
Hormone ya kupunguza sukari kwa mwili ama kuingiza sukari kwa cell tulisema ni insulin.
Nani ana control time?
Tuko pamoja? Pancreas inatoa hormone nyingine inaitwa aje?
Ako na hii program kweli?
Kuna glycogen, si ndio? Kuna hormone zingine, moja ni human growth hormone. Na hii ndio nataka sana sana kuzungumzia. Kuna ingine kama cortisol, thyroxine, kuna adrenaline mbili, adrenaline na noradrenaline. Zimekuwa ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hebu sasa nieleze hapa. Hii nilifaa niweke hapa chini. Nataka nielezee sana sana hapa. Glycogen tumeona inatolewa kwa pancreas, si ndio? Hizi zingine ushaisikia fight or flight hormone? Tushaisikia? Adrenaline ni pale ambapo unaona Umeshtuliwa kwa mfano, ama umeshtuka kwa mfano. Mtu akishtuka unaruka mtu ambao ni mkubwa sana, kesho unakuja unasema ni mimi niliruka hii. Ushaifanya kitu kwa sababu labda ya kushtuliwa, ukafanya kitu lakini baadaye unakuja kuangalia unaona sio wewe ulifanya. Tunaelewana? Ni hormones ambazo ili mwili upate nguvu ya kufanya kitu ambacho ungeweza, inatolewa na akili, ina stimulate adrenal glands, inatoa, inakupea nguvu ambayo hukuwa nayo. Kwa njia nyingine ni kwamba inachoma mafuta kiasi kwamba inapea mwili nguvu ili mwili uweze kufanya hivyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hivyo wapenzi, utakuja kupata kwamba hata watu ambao wanakuwa wanono ama mtu kuwa na mwili mkubwa, watu wengi wameacha kukula mafuta. Lakini achana na mafuta, mafuta si chanzo cha kuwa na mwili mzito ama kuwa na unono kama chakula ambacho tunakula. Maanake hicho chakula ndicho ambacho kinasaidia kuconvert, kufanya nini? Kuconvert the excess glucose inapelekwa inakuwa fat. Hebu sasa nieleze kwamba glucose ikitolewa in excess, wakati tunakula vyakula viko na glucose in excess, ile ambayo ni nyingi inapelekwa inaingia kwa mwili kama fat. Tuko pamoja? Na wakati ambapo sasa unahitaji nguvu, unahitaji kutumia nguvu, unapata kwamba the hizi hormone zinatumia kuconvert hiyo mafuta ikuwe nini? Glucose tena, ili ipe mwili nguvu. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa hapa ndipo nataka niweze kueleza kitu. Nimesema nataka sana sana tuzungumzie human growth hormone. Human growth hormone. Mnakumbuka nikitaja kitu kinaitwa insulin resistance? Mnakumbuka? Ama sawa, acha niamini mnakumbuka. Hapa ndipo namalizia. Tulikuwa tumechora cell. Asante, zimebakia dakika 10 ama zimeisha? Sawa, namaliza. Asante. Tulikuwa tumechora cell, si ndio? Na tukasema kwa cell, baada ya chakula kusiagwa, glucose inaingizwa kwa cell na tumeona process zinatoa ili nguvu ipatikane. Lakini ili glucose ingie, tukaona tunahitaji insulin, si ndio? Mungu awabariki sana wale ambao wanafanya mazoezi asubuhi. Amen. Amen. Nafurahia kuna watu walifanya jana, walifanya leo wakaongezeka. Kwa mfano jana ni mfano tu. Jana sikukula sapa kwa sababu masaa ilikuwa imeenda na niliona inaweza ikaniathiri kwa namna gani. Asubuhi masaa niliyoamka, niliamka tukaenda zoezi. Tumeenda karibu mlolongo hivyo, alafu tukarudi hivi.
Mkae huko, yeye akae huko.
Na tena tukaendelea na vitu vingine. Hiyo nguvu ilitoka wapi? Kwa sababu kuna watu wanaamini hata usipokula huwezi ukafanya nini? Ukapata usingizi. Hiyo nguvu ya kwenda zoezi na nini ilitoka wapi? The human growth hormone inakuwa stimulated wakati mtu anafanya high intensive interval training exercise. High intensive interval training exercise. Na hapa ndipo nataka kueleza ili muone hakuna ugonjwa usioweza kutibika. Mtu ambaye ako na diabetes, mtu ambaye ako na uzito mwingi kwa mwili, ikiwa atabadilisha vyakula ambavyo tumesema, anywe maji mengi na afanye zoezi, hivi ndivyo inavyofanyika. Unapofanya zoezi, mafuta ambayo yako mwili, akili inaambia, akili inapeana information kwa hizi hormone, sana sana the human growth hormone, kwamba ichome na iyeyushe mafuta. Ichome na iyeyushe nini? Ichome na iyeyushe nini? Kwa hivyo mafuta ambayo ama chakula ambacho ulikuwa umekula miaka 3, miaka 2, mwezi jana, ambacho ulikuwa umekula na ukakula excess glucose ambayo iko kwa mwili, inaanza kuyeyushwa na human growth hormone. Kwa hivyo ikiyeyushwa ina convert into glucose na inaanza kupea mwili nini? Tuko pamoja? Kitu kingine ambacho kinachofanyika ni kwamba wakati ambapo unafanya exercise, mnakumbuka hapa tuliandika 20 step process na tena tukaandika 80 step process. Sasa angalia hapa. Kwa sababu ya 80 step process ambayo inapeana 36 units of energy, na hapa tuliona 20 steps of energy, 20 steps process ambayo inapeana only 2 amount of energy. Hii ndivyo inavyofanyika. Unapofanya zoezi, mwili wako unahitaji nguvu ama hauhitaji? Unahitaji nguvu kidogo ama mingi? Kwa sababu unahitaji nguvu nyingi, kwa sababu mwili wako utahitaji. Sababu moja Ya 8 process, 8 step inatoa nguvu nyingi ni kwa sababu hii inafanyika in the presence of oxygen na hii inafanyika with no oxygen. Tuko pamoja? Kwa njia nyingine hii ndio tungeita anaerobic na hii nayo tungeita aerobic. Kwa hivyo kwa sababu unafanya zoezi, ndio maana mtu anapofanya zoezi anapumua sana. Anapumua nini? Na kwa sababu umepumua sana na mwili unahitaji nguvu nyingi, itakuwa kwamba mwili kitu inahitaji nguvu nyingi. Inahitaji nguvu, na ikihitaji nguvu nyingi inahitaji ngulu, kwa sababu glucose ndio inapea mwili nguvu. Kwa hivyo wakati ambapo unafanya zoezi, hata ile kitu ambacho inaitwa insulin resistance, kwamba seli ilikuwa imesema sitaki insulin tena, utakuja kupata kwamba itaanza kubuild respiratory nini, itaanza kubuild mahali ambapo inaruhusu insulin nyingi iingie ili glucose iingie mingi kwa seli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unafanya zoezi, hata seli ambayo ilikuwa imekataa kuchukua glucose, ukashikwa na ugonjwa wa sukari, unapofanya zoezi, nasema zoezi high intensive, namaanisha zoezi ambalo una sweat, zoezi ambayo inahusisha mwili, hata seli ambazo zilikuwa na insulin resistance zinaanza kufunguka na kusema kwamba tunahitaji nini? Tunahitaji glucose. Insulin leta glucose. As a process utapata kwamba mtu yeyote ambaye alikuwa na diabetes kama anafanya zoezi na amebadilisha chakula, hata pancreas yenyewe ambayo insulin ilikuwa ikitolewa na kiwango ambacho hakifai inaanza kufufuka. Inaanza kufanya nini? Inaanza kufanya nini? Kuna daktari mmoja namjua, alipelekewa mtoto wa miaka 19, alishikwa na diabetes akiwa na miaka 15. Alipopelekea huyu mtoto, akakuja huyu anamwambia, "The doctor said that my pancreas is dead." Kwamba madaktari walisema pancreas imeku. Daktari akamwambia, "The life of the flesh is in the blood." Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wa kiumbe uko katika nini? Kwa hivyo akamwambia, so long as damu inaingia kwa hiyo pancreas. The pancreas is, na baada ya kufuata haya maagizo kama ambayo nimeeleza, huyo kijana akaanza kuwa anaenda zoezi, pancreas yake ilifufuka. In fact it was not that, ni cells zake zilikuwa zimekuwa binadamu. Kwa hivyo inawezekana mtu kutibiwa type 1 diabetes? Inawezekana. Inawezekana mtu kutibu type 2 diabetes? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata katika weight loss. Pole sana nimewapeleka science mingi, lakini nadhani kwamba saa hizi vitu ambavyo vinaleta hii nini sana, sikutaja dairy products, lakini dairy products they are the worst, zinapita hata nini kwa sababu ziko na acid. Nadhani kesho tunapoendelea tutazitaja, na kwa sasa angalau tumeelewa mili yetu inafanya kazi vipi. Amen? Amen? Ni wangapi kesho asubuhi wataamka tufanye zoezi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tutaamka tufanye zoezi? Mungu apate kuwabariki. Amen. Hapo ndipo namalizia hiki kipindi. Sikupewa maswali ya jana. Wale ambao tulipatana waliniuliza, nadhani hakuna maswali. Na kuna maswali mawili.
Mwalimu, next ni nani? Ni wewe?
Sawa. Tufanyeje? Sawa. Anza. Tuanzie na wewe alafu wenye wako na maswali inueni mkono. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Mnaongezeka 6. Ni hivyo. Sawa, tuanzie na wewe. Alafu tukuje kwako.
Sauti ikafika huko. Hamjambo.
Jambo.
Mi si swali. Nilikuwa nataka tu ku congratulate mwalimu kwa yale ametufundisha. 2 weeks ago kuna mgonjwa nilikuwa ninahudumia wa diabetes and ile kitu nilimpea akawa nini, sukari haiendi chini, ikawa sukari yake haiendi chini, nikasumbuka sana. Nikaingia kwa huyu medical missionary ule wa US because yangu ni conventional ile nimefundishwa medical. Sasa nilikuwa nataka kujua huyu ni supplement ameanza, nitamsaidiaje because he is on orals za kumeza za hospitali. Wakati nilimuuliza iko aje, akaniambia iko 22, ile alipimwa. Nikamwambia achana na ngano.
Akaniuliza, sasa ngano nitaacha aje? Nikamwambia brown is the worst, hata kama tunawaambia hospitali mtumie hiyo. Ndio later on nikamwambia nini, maziwa hiyo hukutaja ndio nilikuwa nataka kuongezea. Maziwa, what it happens, the pancreas kuna beta cells inatoa ile inasaidia insulin itoke ianze kufanya kazi. I'm just doing it very briefly. So ukikunywa maziwa, watu wengi tuna bloat. Si mnafuranga tumbo watu wengine, inakataliwa kusagwa. So when it's not digested, inaiga beta cells. So inaenda ina collide na ile cells zile zimetolewa za kusaidia insulin. So if you are having diabetes, please keep off from milk. Lakini huyo mama alisema, anaitwa ni Barbara, alisema Wamasai, in fact alitaja kwa internet. Masai wamelelewa na maziwa, wanasaga vizuri sana, lakini watu wengi hawanini, hawatumiangi. Kama mimi nikikunywa nina bloat kabisa. So kama unajua unatumia maziwa na uko na diabetes, keep off. And after alipoacha kutumia maziwa, because that's what they think they should take, because even in the hospital what we tell them, we give them milk in the morning. Ati ukikula, wengine wakikunywa hizi zingine unakunywa milk. I didn't know I should also change. That's why medical missionary is contrary to what we are taught in medical school. So alipoacha kutumia maziwa, imagine from 22 ikaenda to 15. Akanipigia, akaniuliza, what has happened? Nikamwambia, si nilikwambia uchange diet. Si umeacha wheat na umeacha milk. So within 3 days there's a big change. So vile mwalimu anasema, it's very important for us to follow the diet so that miili yetu iweze kufanya kazi haraka. So medical missionary, hata natafuta mtu wa kunifundisha because mi niko na ile physiology ya hospitali ile nimefundishwa medical school, but I think this is the best because it's the God's way. May God bless us.
Amen. Amina. Kulikuwa na ndugu pale ako na swali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Swali langu ni kuhusu jana, kuna pahali sikuelewa kuhusu kuna hii nini inakaa large intestines ulisema inaitwa H pylori, na kunafika wakati fulani ambapo sijui ni nini huisababisha kutoka hapo large intestine ikuje itoke pale ndio isababishe ulcers. So nilikuwa nataka kuelewa hapo, sikuelewa.
Asante, swali mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mara nyingi hukuwa ni kwa ulaji, na sana sana vitu ambavyo vinaleta wakati, hebu nieleze kwa kifupi ili hapa mnishike vizuri, ili ugonjwa wowote uwe ndani ya mwanadamu, kuna kitu tunaita natural habitat, mahali ambapo bacteria, fungi na zingine zinaweza zikathrive. Umenipata hapo? They can thrive in alkaline condition, in acidic conditions. Na mara mingi mahali ambapo zinaweza zikajificha ni mahali ambapo kuna damu ama kuna mucus. Ndio maana unapoenda hospitali ukiwa na kolera, utashikwa hivi uambiwe uko na kolera. Amen? Amen? Kama uko na malaria, utaenda unyolewe kichwa, nywele ziangaliwe, uambiwe uko na malaria. Amen? Si watu wanasema unashikwa unaambiwa uko na kolera. Ni unaenda labda kinyesi, alafu unaenda kufanyiwa nini? Testing. Tuko pamoja? Wakati unataka kuangaliwa kama uko na malaria ama magonjwa mengine, damu inafanya nini? Ndio maana katika Biblia Mungu alisema wasikule nyama ambayo iko na damu wala Mungu anaelewa ina maana gani. Ndio maana hata corona ilikuwa inaingishwa wapi? Disease can exist ama mahali ambapo inakuwa mahali ni zaidi ni mahali ambapo kuna mucus. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo wakati mtu anapokula sana sana vyakula vya nyama, nitakuja kueleza the impact of meat kwa miili yetu. Niliacha hiyo special kwa sababu najua kuna watu wana maswali mengi hapo. Tuiangalie spiritual na tuiangalie even scientific way. Kwa hivyo utakuja kupata kwamba wakati mtu anakula the animal products, kama nyama inaleta a lot of acidic condition kwa hiyo digestion yake. Ukiangalia the small intestine, it's around 24 feet. 24 feet unajua ni kiasi gani? Like 8 meters. Na lazima itembee huko kwote, alafu ni na ndio maana utakuja kupata watu wengi wanakula nyama. Kama unakula nyama pekee, hata uende usiende haja.
Utaelewa vile ambavyo inaoza na nini inafanyika. Kwa hivyo wakati mtu anakula vyakula kama nyama, vyakula kama maziwa, mayai na kutumia sukari, kwanza hii nini? Kwanza hii sukari refined inasababisha sana kwamba hizo normal flora bacteria zikue kuliko vile ambavyo zinafaa. Umenielewa? Na kuleta a lot of acidic condition kwa mwili. As a process zinaanza kuama na zingine zinaanza kuwa nini, zinaathiri mwili wetu. Naweza kuwa nimeeleweka kwa namna hiyo? Kwa kifupi.
Kwa hivyo ni vyakula vya mafuta na damu.
Okay, nimesema pointi mbili kwa pointi moja. Nikasema mahali ambapo ugonjwa unaweza ukapatikana, na nikasema vyakula ambavyo vinafanya magonjwa yaendelee kukua, na ndio nikakuja kwa normal flora bacteria nikasema sana sana tunapokula hizi animal products na kutumia sukari zinafanya zi outgrow na zianze hata kutembea mahali ambapo ziko limited tu. Umenielewa hapo? Na baadaye zinaanza kutudhuru. Sana sana vyakula sukari na vyakula vya animal products. Yes.
Now, my question is, most of the physicians, the people like you, for example, they are good and we accept whatever they tell. They save us through giving us more of what we require so that we can live. All right. In short, I congratulate because of whatever that you've explained. Right? So the only question that I have is a simple question. Inakatakata. So kwa kifupi, kwa sababu sitaki niendelee kusumbuka na mic, ndio nilikuwa nataka nikuulize, kwa sababu nimepatana na watu maybe physicians wa conventional medicine like she has said, na watu ambao ni wa nini, tuseme kama ni herbal medicine and the people of the sort. So nataka nikwambie the only problem that myself I have on my side ni kujua, because several of my physicians when they identify the problem, they raise the alarm. In short, umeelewa mpaka hapo? They raise the alarm. They identify the trouble and the problem on whatever that we eat, on how we should eat them, and they have that nini, lot of application. Unaona? So, but where the rubber meets the road, they don't provide sustainable or long-span solutions. For instance, let me lay my example with yourself. Ili nisaidie. You've spoken about the issue of supplementing the sugar na hizo vitu zingine with the vegetables and legumes. Writing on the periodical occurrences after the Second World War, there have been alteration of naturality, whereby we have been substituting things with GMOs and other artificial products. So, based on your fact on supplementing those nini others with legumes, legumes for now zimekuwa modified. Vegetables zimekuwa modified. Let me tell you in short, everything, including even, let not, hata oxygen ya tunatumia, it has been tampered with. Are you there? So I don't believe or I don't oppose whatever you are telling me. Ile kitu nataka uniambie, can you make a thorough research on sustainable solutions? Because the more you tell us or you expose us to those nini problems and those mechanisms and all the sort, you are raising alarm. You are putting a person like me in suspense. Because however much you struggle to identify those problems, the more you expose me, the more you subject me to suspense. For me, nikienda kula legumes, ndio sasa iko na GMOs.
Okay.
Saa hii maharage haipatikani, mahindi haipatikani, watu wanalima na nini? Fertilizer. So, in short, sitaki ku complicate issues, just give me a solution if it's sustainable. Kama haipo, we see how we can help the community.
Asante, asante. It's a good concern. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni concern mzuri sana. Na wengine mtaniruhusu tu maswali yao tuyajibu baadaye. Nijibu tu hivi. Ukweli ni kwamba wakati ambao tunaishi wakati wa hatari. Karibu kila chakula kimeathiriwa. Si ni kweli?
Kabisa.
Jana sijui kama kuna pointi mlipata, lakini pointi yangu ilikuwa kwamba wakati soil inakuwa affected, Our health inakuwa affected kwa sababu the minerals ambazo zinahitajika ili plant in grow, unapata kwamba haitazipata zote ambazo inafaa, na kwa hivyo hata sisi tukikula hazitatufikia jinsi ambavyo inavyofanya nini. Hapo si tuko pamoja? Kwa hivyo ukweli ni kwamba acha hata vitu kuwa genetically modified, hata wakulima siku hizi wako na tamaa nyingi sana. Nyanya tunajua iko na lycopene ambayo ni mzuri sana, lakini wakulima wengi wanapopanda nyanya wanaipulizia sana, wanaipulizia dawa sana, wengine mpaka hata wanaipaka dawa ya kuivisha. Tuko pamoja? Lakini wapenzi, pia mtakubaliana na mimi kwamba wakati unajua kitu hiki ni kibaya na hiki ndicho kinafaa, angalau unapoanza hiyo step, na sisi ndio tunakuja kwa country living ambapo tunaanza kulima our own organic foods. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni tunaanza ku reduce the rate ya harm. Tuna reduce the rate of harm. Mnanielewa mpaka sasa? Tunaanza tu ku reduce, kumitigate the harms. Tunajaribu kupunguza harms angalau ziende mahali mpaka ikuwe ni manageable levels, na kama tutaweza mpaka zipungue kabisa, kwa sababu ni vigumu kwenda 100% organic. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mfano kama mtu ambaye ameachana na wheat, hata kama anatumia brown rice na anatumia vitu zingine, angalau amepunguza kile ambacho kilikuwa na makali makuu. Tuko pamoja mpaka hapo? Ya, kwa sababu vitu wenyewe ni kweli vimeathirika sana. Na nadhani kwa lesson ya, namalizia lesson ya I think Friday nimepanga ikuwe purely ya natural remedies. I think Thursday itakuwa managing our hormones, happy hormones, managing our hormones. Najua itasaidia sana pia kina mama, na najua hapo kwa natural remedies, wakati tunapokuja, hata wakati tunasema this herb is medicine to this, tutaangalia vitu fulani ambazo zitatuonyesha kwamba enyewe tunapoachana na hiki na hiki kidogo tunaanza kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, si mnivumilie tu kwa sababu ya lesson zingine. Nilikuwa nafikiria hata kesho niache hata kufunza nichukue maswali pekee.
One minute comment.
Okay.
Kwa swali ambalo ndugu ameniuliza hapo. Kwa swali lake nikijaribu kulijibu, I agree everything is poison. We have a poison that kills you within 1 hour. One kills you after 1 week. One kills you after an year. It is upon your prerogative to choose which poison do you go for.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majaliwa
One, two.
na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii ambayo ndugu amesema, tumecheka na wanasiasa husema afadhali shetani unamjua kuliko malaika umjui. Is that the statement right? Is that the statement right? Your sentence is right. Let me just read one verse. Psalms chapter number 104 verse number 14. Kwa Kiingereza. When we fell into sin, we began to degenerate. Tuko pamoja mpaka hapo? Wakati tulianguka katika dhambi, uhai wetu ulianza kupungua. Lakini chakula tunachokikula kinafaa kutusaidia kuongeza uhai. Tutakuja kupata kwamba the herbs ambazo ndugu anazosemea, they are giving us life. 104:14. After we fell into sin, ndio tunakuja kupewa chakula cha tatu ambayo ni vegetables. He caused the grass to grow for the cattle. Soma.
And herbs for the service of man.
And the herb, and the herb, and the herb for the service of man.
That
man may obtain food from out of the earth. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapeleka gari service ili iharibiwe zaidi. Can you? Inamaanisha gari ambayo umepeleka service tayari imeharibika. Ama labda sitaki kueleza sana, lakini hiyo sentence tutaiangalia kwa upana tunapoangalia Vitu ambavyo tunavyokula sana sana hapa kwa Natural Remedies. Mzee, ulikuwa na comment ama tuombe? Wacha tuombe tu, lakini naomba Mungu atusaidie. Najua ni mambo mazito na ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie tuiangalie kwa upana fulani, kwa sababu najua ya maswali ni mengi. Wacha tuombe tu, najua tunavyoendelea tutajifunza. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, ni nafasi ya kipekee sana ambayo tumekuwa nayo ya kujifunza mapenzi yako. Tumeona jinsi ambavyo dunia tunayoishi, chakula ambacho ulipeana kikiwa ni baraka, kimepata kupata kuwa compromised, hata kwa sababu ya hekima za binadamu wanaong'ang'ana kuleta suluhisho ambalo si mwafaka na sio lile ambalo umeamuru. Ombi langu ni kwamba tupe moyo wa kukubali ukweli huu. Vipo vitu ambavyo unavyotuonya ambavyo kwetu ni vigumu kuviacha, ambavyo kwetu ni mzigo. Lakini Kristo, ombi letu ni kwamba tupe moyo wa unyenyekevu, uwazi wa moyo, na pia ukatuongezee hekima na maarifa ili tukaishi jinsi upendavyo. Linda kila mmoja kwa kujitolea kwake, kwa usikivu wake na uvumilivu wake. Sote tuandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amina.
Mungu apate kutubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu
asifiwe.